Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Leo nataka kuzungumzia kuhusu maradhi ya ulcers ama ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa hakika haya maradhi yanatibika na hata waweza kujitibu wewe mwenyewe ukiwa ndani ya nyumba. Tatizo kubwa ambalo linasababisha huo ugonjwa ni usagaji wa chakula katika tumbo. Tumbo lako likiwa si safi ndio linasababisha kupata maradhi ya alsa mara nyingi. Kwa hivyo ni vizuri mtu kula msahala kila mwezi ili kusafisha tumbo lake, ili upate choo at least kwa siku upate haja kubwa mara moja mbili. Lakini ukiona hupati choo au haja kubwa kwa siku mara mbili, basi jua ile system ya kusaga chakula katika tumbo lako huwa haiko sawa. Ili ile system ya kusaga chakula kwa tumbo lako iwe sawa, ni utafute msahala kila mwezi, utasafisha na utakuwa unapata choo vizuri na alsa itakuondokea. Kwa mfano, vitu ambavyo vinafaa uchanganye ili upate msahala safi ambao ni wa kiasili: unachukua majani ya msalamaki, unachukua tangawizi, unachukua uwatu au kwa lugha ya Kiarabu inaitwa hulba, unachukua habat soda, unachanganya na zaatari, unachemsha pamoja, ichemke kama chai. Baada ya kuchemka kama chai, unakunywa glasi asubuhi, glasi jioni. Basi utapata choo vizuri kila siku na tumbo lako litakuwa na uwezo wa kusaga vyakula kisawa sawa. Hii mashini ya kusaga chakula katika tumbo saa nyingine hujaa, saa nyingine vyakula vimeharibika, vimeoza, mbali zile ambazo zaenda kwenye mkojo, mbali zile ambazo kwamba zaenda kwenye haja kubwa. Saa nyingine inakuwa tatizo mpaka mtu anashindwa kupata choo. Sasa hii pia inasababisha mtu kupata alsa. Na ikiwa una swali zaidi, waweza nipigia simu 0729 77 17 13. Pia unanipata kwa YouTube at Shali Mote, kwa TikTok vile vile huwa naelezea kidogo kidogo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kupata msahala at least mara moja kwa mwezi, na afya yako itakuwa nzuri. Hata si rahisi kupata skin disease ikiwa tumbo lako liko safi. Kwa leo, shukran.